Kwa nini unakuwa unachelewa kazini kila wakati? Nikiangalia trend yako ya kazi hapa haiendi vizuri. Unafanya kazi vile unavyovitaka wewe. Unafikiri kampuni inapata wapi mshahara wa kukulipa? Unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, ndipo kampuni iweze kukupa mshahara ambao unaendana na ile kazi ambayo unaifanya. Unakuja kazini unafanyafanya tu kazi, na hata mara moja wakati mwingine hata kujiuliza mara mbili ujiulizi, unaituma kama ilivyo, eh? Unafikiri kwamba hii ofisi itaenda tu hivi? Mtakuwa mnaifanyia vile mnavyotaka nyinyi? Unafikiri kwamba kila kitu unachokitaka wewe ndivyo kitakavyokuwa kinaenda? Upuzi, upuzi. Sitaki kuona hiyo tabia hapa ofisini. Kama unataka kuwa na mimi katika kazi, inabidi ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu haiwezekani tukawa tunakulipa mshahara wa bure tu. Yaani upo hapa unakula, unachukua allowance, unachukua yani bonus, na alafu unakuja unafanya vitu vya ujinga, ha?
Tobias, mbona mimi nafanya kazi zangu vile inavyopaswa kama nilivyokuwa nafanya awali? Ina maana baba yako hakuwahi kuniona kama sifanyi kazi kwa kipindi chote hicho. Nimekuwepo kwenye kampuni kwa muda gani? Kwa nini sasa hivi ndio iwe inaonekana tofauti? Mimi nahakikisha nafanya kazi zangu kwa wakati, na kama nataka kutoka natoka, lakini nakuwa nimeshazifanya kazi zangu. Sasa ni wapi ambapo nakuwa nimekosea? Tobias, labda uniambie kama kuna kitu kingine, lakini Nana, katika kujitahidi katika kazi, kiukweli bosi wangu najitahidi, na kazi nyingine unakuta ni nyingi zimeniwia ugumu sana, yani najitahidi kufanya vile ninavyoweza, lakini kiukweli wakati mwingine zinanishinda, kwa hiyo nakuwa nachelewesha, lakini sioni tofauti ya sasa na ya kipindi kile ambacho baba yako alikuwa anairan kampuni, eh?
Ana, unajisikia unavyoongea hivi? Ni vipindi viwili tofauti ambavyo vilikuwa vinaongoza kampuni. Tunachotaka ni kufika mbele zaidi. Wewe hutaki kuongezewa mshahara, eh? Kazi unavyofanya ndivyo unavyofanya kila wakati, kunipa changamoto mimi kuja kuipitia kazi yako na kuifanyia masahisho, wakati wewe ni mkongwe kazini hata kuniliko mimi. Hivi Nana, naona sasa unaleta mchezo na kazi. Ngoja nikwambie, hayo unayojitetea na kuyazungumza nilishayaona kabla. Ninachotaka ni wewe uweze kufanya kazi. Hayo mambo mengine hayo uliokuja nayo, hebu yaweke kwanza nyuma. Hii ni kasi mpya, inabidi uende kwa kasi ninayoitaka. Ukienda vile unavyotaka wewe, nitakuacha njiani, niondoke na ambao wako tayari kwenda na mimi. Na hii ni onyo la mwisho ninalokupatia. Ukiendelea na tabia hii, nitakuondoa katika hii kampuni kwa utovu wa nidhamu.
Nimekuelewa bosi, wala hauna haja ya kufika huko. Nitajitahidi. Kweli nimeuona uongozi mpya. Utaniambia ni hali gani unataka niende nayo? Unataka nipae, unataka nitembee, unataka nikimbie? Nitakuwa tayari kupanda katika hiko kibasi ambapo utakachokuwa unakiendesha kwa hapa ofisini, ili niweze kuendana na kasi uliokuwa nayo, kwa sababu sitoweza kuafford maisha bila kuwa na kazi huko mtaani. Inabidi niwe na hii kazi, naelewa umuhimu wake. Palipoonekana pana mapungufu nitapafanyia kazi, na huo ndo ubinadamu ambao nimeonyesha. Samani bosi, kama kuna mahali nitakuwa nimekukwaza, na ninakuomba unapoona popote pa kunifunza, basi nashukuru, utanifunza tu kama hivi. Nashukuru na pole kwa kukuuzi asubuhi ya leo.
Adija, mshikaji wangu, haya maplani unayonipatia, haya maplani sidhani kama yatafanya kazi. Ngoja nikwambie, kwa nini usirudi kwa ule mzee ukapata kuzungumza naye tupate pesa kiulaini, mshikaji wangu, kuliko hizi tunazopitia. Unajua hizi njama zitakuja kutumaliza, alafu mi na wewe wote tutakuja kutupwa gerezani. Alafu Adija, mshikaji wangu, unajua hizi changamoto unazopitia sio za kuwa unatumia haya madawa. Madawa haya yatakuja kuwa cheko cheko, alafu utakuja kupotea bure. Ngoja nikwambie, kama dada yangu, nikushauri tu kitu. We rudi kwa ule mzee, nenda kazungumze naye, wachana na haya madawa, hayatakufikisha mahali popote. Unajua ukiwa unaitwa unasafirisha madawa, unakula madawa, bado haiwezi kukuondolea msongo wa mawazo. Yaani hapa tutakuja kutupwa jela, hata wakututoa huko tukose. Na unajua kesi za madawa, wewe si unazijua, lakini tuachane na haya mambo.
Jackie, Unataka pesa utaki? Mbona unaonekana kama utaki pesa eh? Mimi nimekuingiza kwenye mchongo ili uweze kupata pesa, halafu bado unaniambia sijui tuachane. Unategemea tutakula wapi? Ngoja nikwambie, mi natumia kidogo tu, lakini unajua huwezi kuifanya ile kazi ukiwa na akili timamu. Ndio maana mimi nafanya hivyo. Jaki, sasa hivi sina chochote, na kwa ule mdingi nikirudi pale bado nitaendelea kuishi kama kuku wake wa ndani, kuku wa kufugwa. Anasubiri sasa muda apangiwe muda wa kula, muda wa nini, na mimi yao maisha sitaki. Nataka nifurukute na mimi niwe na maisha yangu. Jaki, umesema kwamba utanisaidia, alafu wewe ni umeshawahi kufanya hizi kazi, unachoogopa kitu gani? Ni nini ambacho unaogopa eh? Wakati mimi na wewe tutafanya mambo tu yataenda vizuri. Hakuna bwana, mbona kipindi chote usikamate uje ukamatwe sasa hivi eh? Mshikaji wangu vipi bwana?
Hadija, mshikaji wangu, nikwambie tu hizi ishu sizo. Kuna wakati wale mabosi wenyewe wanakuchezesha, wakiona kidogo wao wakamatu, wanakuchezesha wewe. Hadija, hizi ishu roho mkononi, ndugu yangu. Mimi sikiliza nikwambie, mimi nataka nijitoe katika hizi ishu. Wewe kama unataka kuendelea nazo, tushapiga pesa ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii nyingine ya kazi gani? Hadija, tuachane na hizi ishu, na mimi nataka nikae mbali kabisa na hizo ishu. Wewe kama unataka pesa za haraka na nyingi kuliko hizi tulizozipata, basi Hadija, wewe nenda kafanye, lakini mimi mwenzako, ukija ukikamatwa Hadija, usije ukantaje ukasema kwamba Jaki tulikuwa naye, kwa sababu mimi nitakuwa nishajiyeyusha kitambo, na mimi nikishausoma tu mchezo, nimeisoma rada, nakaa mbali na ile rada. Mwenzako nimetumia nguvu mimi wewe kwenda soba kujitibu. Ha, Hadija, nimeponea chupu chupu mimi niwekwe ndani.
Mshikaji wangu unakuwaje tena? Mbona unaanza kukataa dili mapema namna hii eh? Kama tumeweza kuyavuka hayo yote, kwa nini uogope sasa hivi? Nakwambia mshikaji wangu, hatuwezi kukamatwa bwana, hawezi kutuchoresha wala nini. Unajua mimi hizi pesa nazitaka, yaani nataka nimfunze ule mzee adabu. Unajua ule mzee yani kanichukulia mimi kiboya boya tu kindezi ndezi, yaani ananiona kama mimi mjinga hivi. Nataka nimuonyeshe kwamba sio yeye peke yake ana pesa, hata mimi mwenyewe nina pesa. Nataka niwalipe machungu yote ambayo wamenisababishia, na sitolala ni mpaka nipate pesa za kumzidi. Halafu yule mzee yani nitamchapa makofi namlipa, namchapa makofi namlipa. Mzee mjinga sana yule, yaani anataka kuja kunifananisha na vile vitoto vyake vipuuzi vipuuzi vile, anataka kuja kunifanya mimi niwe mtumwa wake. Haiwezekani. Ni lazima nimwonyeshe nguvu niliyokuwa nayo, asiniletee tena mchezo kabisa. Mshikaji wangu, sikiliza nikwambie Jaki, usichomoe hili dili sahihi.
Mungu wangu, nani ameharibu nyumba yangu kiasi hiki jamani? Nimekosa nini mimi mpaka amevunja vitu vyangu hivi? Jamani, kwa nini watu wengine wanakuwa kama wanyama? Jamani, sijamfanya mtu yoyote kitu chochote cha kuweza kunisababishia mimi haya. Naanzia wapi sasa? Ni wezi gani hao? Kwa nini wasichukue kitu wanachokitaka mpaka wakavunja nyumba yangu na kuharibu mali zangu namna hii? Kaili, nimefanya nini mtu? Itabidi niwapigie polisi. Nimekuwa tena sina usalama hapa, inabidi nirudi kule kwa kaka, kwa sababu hapa panaonekana sio salama. Mungu wangu, ni nini hiki? Ni nani huyu ambaye ananitakia mabaya mimi, anataka kunidhuru? Huyu angenikuta huku ndani, si angenimaliza mimi kwa hivi ambavyo inavyoonekana.
Kijana, sijawahi kukuona hapa nyumbani kwangu na umesema una maongezi na mimi. Ni maongezi gani hayo ambayo yamekutoa huko ulipo kuwepo mpaka ukaamua kuja hapa nyumbani kwangu? Kijana, hebu nieleze ni kitu gani ambacho umekuja nacho, kwa sababu umenitisha kidogo. Labda ni mambo ya kibiashara, ni mambo ya kibinafsi, unatafuta kazi ama ni vitu gani? Eh? Baba yangu, ni kweli hujawahi kuniona. Naitwa Robi, ni mchumba wa mtoto wako ambaye ulimlea, anaitwa Mira. Baba, nimekuja kutokana na swala zima la Mira. Mira anaonekana sio mtu ambaye kwa wakati wote labda tulijua ni Mira.
Mira anaonekana kuna biashara ambazo anafanya sio sahihi. Nimemsikia maongezi yake anayoongea, inaonekana kama amejiingiza kwenye biashara ya madawa ya kulevya, na ninamwonea huruma baba, kwa sababu akikamatwa kwa sasa hivi watamtupa gerezani kama wazazi wake halisi mahali walipo, na najua anafanya hayo yote ili kuweza kulipiza kisasi. Najua yawezekana kuna mipango anayoipanga, lakini mimi sio pati ya hiyo mipango yake, na ndio maana niko hapa kwako leo hii. Mira anauza madawa ya kulevya. Ametoana wapi na hayo madawa ya kulevya? Mbona alikuwa sio mtoto mpekupeku? Huyu Mira anajua kwenye hatari gani ambayo amejiingiza. Sasa kijana, ulikuwa umekuja hapa kwangu, ulitaka mimi nikusaidie na nini kuhusiana na Mira? Ina maana kama amechagua maisha yake hayo, hayo ndo maisha ambayo alichagua. Sidhani kama mimi naweza kumbadilisha. Nimefanya juhudi kubwa sana kuweza kuzungumza naye kama mtoto ambaye nilimlea tokea akiwa mdogo, lakini anaonekana amekuwa kichwa ngumu. Nilimtumia hata dada yangu, shangazi yake, aweze kuongea naye, lakini sio msikivu. Kila mtu ninayemwambia akazungumze naye, anaporudi anakuja na majibu ya tofauti. Nilimwacha dunia iweze kumfunza, labda anaweza kugundua thamani ya baba yake. Madawa ya kulevya ni hatari sana kijana. Baba, naelewa Mira anaweza akawa ni kichwa kigumu, naelewa anaweza akawa kwa wakati mwingine sio msikivu, lakini baba, wewe unamjua vizuri kuliko hata mimi ninavyomjua Mira. Huku anakoelekea mzee wangu, nakwambia tena, atakuja kufungwa. Na kuomba ufanye juhudi. Nikisema mimi nimwingilie kwa sasa hivi nimwambie, yawezekana hata akanimaliza. Lakini baba, wewe nguvu unazo, unaweza ukamtumia hata rafiki yako ambaye kidogo ana ustadi wa haya mambo na akaweza kulizimisha ama kumzimisha katika hicho anachokifanya. Baba yangu, yule bado ni mtoto wako. Yawezekana hakuwa ni mtoto wako wa kumzaa, lakini ni mtoto wako ambaye umemlea. Baba, najua kabisa namna gani ambavyo inakuumiza kama inavyoniumiza mimi kumwona ameingia katika zile sehemu. Najua hata wewe mzee wangu hautokuwa salama. Kwa kweli kijana, sijui nikifanye kitu gani. Unajua mtu akishafanya maamuzi yake ni wapi anapotaka kuwa, hata ufanye nini, kuna wakati huwezi kumbadilisha. Kijana wangu, nashukuru kwa taarifa. Nitaangalia ni kitu gani ambacho naweza kukifanya, lakini kwa sasa siwezi kukuahidi sana. Sawa mzee wangu, nashukuru kwa kunisikiliza.